Asante. Kwanza kwa jina naitwa Jabiri Musa, ni mwanachama wa klabu ya Simba, lakini vile vile ni shabiki nguli sana wa klabu ya Simba. Labda kwa swali lako niseme kitu kimoja kwamba ligi unajua ikishapinduka, ikishakuja raundi ya pili ligi inakuwa ni ngumu. Hakuna timu ambayo inakubali kufanyaje kufungwa kiurahisi. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze wachezaji wangu wa klabu ya Simba, niupongeze uongozi, timu imecheza vizuri, imepata matokeo ya point 3 na wachezaji wamejituma tumeona, lakini pia lazima niwapongeze Coastal Union. Wamecheza kwa kujituma na kukujua kwamba wanatafuta nini, kwa sababu Coastal Union nayo ni timu. Kwa hiyo inahitaji nao kucheza ili ifanikishe jambo lao ambalo imeelekea, kwa sababu kila klabu, kila timu ina malengo yake. Kwa hiyo yote kwa yote niseme lazima tukubaliane kwamba mpira ni kazi. Kama ni kazi lazima wachezaji wajitume na wachezaji wafanye kazi. Kwa hiyo sio rahisi rahisi tu kupata point 3 raundi ya pili, hapana. Lazima point 3 kipindi cha raundi ya pili ujitume na timu icheze ili ionekane. Lakini pia niwapongeze pia makocha, niwapongeze viongozi wa klabu ya Simba, pia niwapongeze na washabiki wenzangu ambao tumewakilisha kwenda kule Tanga na kwenda kuchukua point 3. Kwa hiyo yote kwa yote tuseme point 3 Simba amechukua, lakini sio kazi nyepesi, ni kazi ngumu. Lakini vile vile kuna kitu ambacho nakiona kwa timu yangu kama hakiendi sawa. Sasa hiki kitu hiki sijakielewa ni kitu cha aina gani, lakini hiki kitu hiki naona kama wachezaji wanalizika fulani wanaposawazisha goli na kupata matokeo mazuri wanalizika. Sasa sijajua kwa nini wanalizika. Je, ni maagizo ya mwalimu, ni mfumo wa mwalimu, ni tekniki benchi ndio inaamua maagizo yale, au ni wachezaji wenyewe wanalizika? Mimi nina imani kwa muda ambao nimeiona timu kwa leo vizuri, nitafuatilia na nitapata majibu, lakini lazima nikubaliane na wewe kwamba timu yangu bado haijaanza kucheza vile ilivyo kama Simba Sports, haijaanza kucheza kwa jihadi, haijaanza kucheza kwa spidi, lakini nashukuru Mungu nimepata matokeo. Lakini lazima nikubali kwamba timu inacheza chini ya kiwango. Kama inacheza chini ya kiwango, basi kazi kubwa ni benchi la ufundi lifanye kazi ipasavyo, lifanye majukumu yake na wachezaji pia wafanye majukumu yao. Kwa hiyo lazima benchi la ufundi liangalie kama kuna wachezaji ambao hawajitumi kwenye pitch, basi sio dhambi kuweka benchi na kuanzia nje. Kwa hiyo yote kwa yote niseme nimekubaliana na matokeo, nimechukua point 3, lakini pia ni point 3 ambazo zina uchungu wa kuangalia mechi. Japokuwa mechi ni ngumu, lakini pia wachezaji bado sijawaona katika ule ubora ambao ninavyowajua. Ukimchukulia kama Luis Miquissone, ukimchukulia kama Somba Somba Onana, ni watu ambao bado wanasheki. Ukimchukulia Shemaloni beki, ukimchukulia Kennedy Juma, Shomari Kapombe, bado naona kama vile wanasheki. Kwa hiyo na imani huu muda ambao nimepata kuiangalia Simba na mimi nitaifuatilia zaidi nijue tatizo nini, lakini sio timu ya Simba inavyotakiwa icheze, sio vile. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja, viongozi wa klabu ya Simba kupitia Murtaza Mangungu, kupitia mwekaji mkuu Mohamed Dewji Mo, kupitia semaji la CAF Ahmed Ally, wajue ni kwa nini timu inakuwa vile, na kama hawatajua mapema, maana yake watakosa wale fans kwenda kuwashangilia zaidi. Watakosekana, wataenda fans ambao wana ule moyo wa chuma, kwa sababu unapoifuatilia Simba lazima ufuatilie kwa njia tatu. Cha kwanza, ifuatilie Simba inacheza mpira mzuri. Cha pili, Simba inapata matokeo mazuri. Cha tatu, Simba inacheza mpira wa kasi. Sasa hivyo vitu kama havipatikani, lazima washabiki tunafanyaje? Tunashuka. Kwa hiyo kama tukishuka, basi Simba itakosa followers watu, itakosa heshima yake kwenye pitch na kushangiliwa kwa zaidi. Kwa hiyo mimi niseme viongozi nadhani wana uweledi hili, wameliona na walifanyie kazi, na wajitahidi kusema na wachezaji mara kwa mara kwa nini wanacheza chini ya kiwango. Kama kuna aina ya uchovu ambao wanao, basi sio mbaya watuambie, lakini vile anavyocheza Simba sivyo. Bali mimi kwa sababu nimeliona hivyo, na hii ni changamoto ambayo ninaipeleka kwa klabu yangu, na imani litafanyiwa kazi, ndugu mtangazaji, na litaisha. Mechi ijayo sitaki kuziona hizi.
Ligi ni marathon, umesema hivyo, lakini hauoni namna ambavyo unatengeneza makosa na kudondosha zaidi alama, unamtengenezea nafasi mpinzani wako kuelekea kileleni zaidi, na kwenye zile mbio za ubingwa basi wewe unakuwa unajiondosha.
Yeah. Hilo nalozungumza lipo, lakini sio kama napenda kumtengenezea, si ndio? Maana yake inatokea na mpira wa miguu na matokeo ina tatu: kufungwa, kushinda na kusare. Kwa hiyo inapotokea, na kama sisi washabiki na wanachama tutakuwa na wimbo mmoja, nadhani timu yetu itabadilika. Kwa hiyo na imani ya yote yatakuja kupungua taratibu, sio kwa kasi, kwa sababu timu yetu ina wachezaji wakubwa sana. Hakuna timu ambayo ina wachezaji wakubwa kama klabu ya Simba. Ukimchukua Somba Somba Onana, ukimchukua Shomari Kapombe, utamlinganisha na mchezaji gani hapa Tanzania ambaye anaweza kushuka? Sasa unashangaa unakutana na Coast, kuna aina mpira unacheza, unakutana na Prison anakufunga kabisa. Kwa hiyo hili sio dhambi kufungwa, lakini timu ionyeshe, timu icheze. Kwa hiyo napendekeza benchi la ufundi likae karibu na uongozi sana na wachezaji sana, ili tujue kwamba ni kitu gani ambacho kinasababisha timu inacheza chini ya kiwango. Mimi kama shabiki nimeliona hilo. Kwa hiyo kama nimeliona, maoni yangu lazima yaheshimiwe. Viongozi wapambane, timu ipambane na washabiki pia tunapambana. Kwa hiyo ili tuende sawa na timu yetu, basi viongozi wa klabu ya Simba wajitahidi kuingia kukaa karibu na wachezaji ili waongee nao, kama kuna kitu ambacho kinawasibu wakimalize, ili sisi tupate furaha. Angalia kama leo tumeshinda, lakini bado unaona ushindi wenyewe ni mzuri wa point 3, lakini aina walivyocheza wachezaji unajikuta unaona hata aibu. Unaangalia mpira unamwona mshabiki wa Yanga anashangilia dakika zote, dakika 90. Wewe mwana Simba umetulia. Kwa hiyo sio Simba ilivyo. Kwa mimi naomba kitu kimoja, viongozi, benchi la ufundi na sisi wanachama na washabiki lazima tujue hatima ya timu yetu, kinachoisibu ni kitu gani, na nina imani kitajulikana muda si mrefu. Na hiki kikijulikana, ubingwa wa ligi kuu tunachukua. Hiki kikijulikana, ubingwa tunachukua bila wasiwasi, sababu ubingwa uko karibu.
Wapo ambao wanaenda mbali zaidi na kujiuliza itakuwa vipi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kama ndani mmerejea kwa urejeo huu, vipi robo finali? Kuna uhakika kweli wa kupita hapo?
Kwa Simba Sports mashindano ya klabu bingwa mimi nina imani nayo, hususa unapofika katika mashindano ya klabu bingwa nina imani nayo sana. Kwa hiyo hilo sio na shaka nalo, lakini pia ni swali zuri kwa sababu linahitaji marekebisho, kwa sababu tunakoelekea nimesema ni kugumu, na safari hii tunahitaji kwenda nusu fainali ya klabu bingwa. Kwa hiyo utendaji nusu fainali lazima upambane na lazima uonyeshe. Kwa hiyo hapa tutaonyesha kitu na mechi zijazo, na nina imani kabisa na wachezaji hawa, lakini kwa sababu kuna wachezaji nguli wamerudi, ukimchukulia kama Soba Onana amerudi, ukimchukulia kama Onoga Baka anatarajia kurudi naye aliwaumia juzi. Kwa hiyo nina imani na timu yangu na nina imani na wachezaji wangu na nina imani na viongozi, na viongozi huwa nawaheshimu sana, lakini pia nao wapambane, wasiiache tu timu iwe peke yake, kwa sababu naona kwenye uwanja namuona sana zaidi ya Ahmed Ally na wajumbe wa bodi, siwaoni viongozi wakuu. Tunahitaji kama washabiki na wanachama, Murtaza Mangungu, jitahidi kutembea na timu yetu, jitahidi kutembea na timu yako. Hii timu inahitajika iwe na mwenyekiti ambaye ni upande wa wanachama kwa asilimia nyingi. Kwa hiyo mimi naomba timu itembee na mwenyekiti, mwenyekiti ajitoe kwenye timu zaidi, tumuone afanye kazi za timu ili tufurahie. Lakini ndugu mtangazaji, nikubali kwamba hiki ambacho kinafanywa na Simba, na imani hakuna timu nyingine ambayo inaweza kukifanya. Kwa hiyo yote kwa yote timu itakaa vizuri tu. Ni kikubwa tushikamane sisi washabiki na wanachama, tuimbe wimbo mmoja, basi timu yetu itakaa sawa tu na itaanza kukaa.
Umemtaja mwenyekiti wa klabu, anaisaidia vipi timu iwapo yeye atakuwa uwanjani na achezi?
Yeah. Yani ile hamasa yake ya kuwepo ndani ya pitch akiwa amekaa jukwani inasaidia, kwa sababu sisi vijana wake tunatembea na timu, tunaenda, unanielewa? Kama sisi tunaenda, mwenyekiti wetu pia tunataka tumuone mwenyekiti wa upande wa wanachama awepo jukwani naye tumuone kwamba anaipambania timu. Tusipomuona tunahisi kuna kazi nyingine anazifanya. Kwa hiyo ajitahidi asiagize tu, aingie front.
Unadhani Salim Abdallah Try Again hatoshi?
Yule ni upande wa ni mwenyekiti wa bodi. Sasa mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa upande wa wanachama.
Lakini yuko ndani ya Simba Sports.
Ya, hilo nalikubali, lakini ni upande mwingine. Tunahitaji upande wa wanachama, upande wa 51%. Tuwe na mwenyekiti wetu kila mechi katika jukwaa tumuone akiwa anatuchagiza na sisi tunamchagiza. Mimi binafsi nikimuona Mangungu kakaa jukwani, basi nashangilia timu yangu bila kupoa. Na timu naizani kama Mangungu atafanya ninasema, timu itakaa sawa.
Uwepo wa Engineer Hersi Said kwenye mechi za Yanga unadhani ni sababu pekee ya wao kuondoka na alama tatu kwenye mechi ambazo huwa wanashuka viwanjani kuzisaka alama hizo?
Mimi kwa Engineer Hersi kwa upande wa Yanga, mimi naona kama vile Yanga ni waamuzi tu 90% wanajichanganya Yanga inapocheza. Unajua siku zote watu walikwambia bwana yule mtoto ni mwizi, yule ni mwizi. Ipo siku atakukamata tu utasibizia. Kwa hiyo Yanga waamuzi wanapocheza mechi za Yanga wanatumia makosa mengi sana kuwauzi timu pinzani na kuwapa advantage Yanga. Mfano kama juzi nimeona mechi ile ya nani? Mechi ile ya Yanga na Namungo. Unaona mchezaji wa Namungo anaenda chini, refari anaita Bachela haraka haraka aondoke. Akaenda chini mchezaji wa Yanga, refari anamwambia subiri atibiwe hapo hapo. Kwa hiyo yale ni moja ya kuikaba timu pinzani ili uone kitu. Kwa hiyo Yanga kuna advantage kubwa sana marefari wa nchi hii wanaipa Yanga. Sijajua kwamba kuto kujua sheria, ni kuto kutafasiri sheria, aidha ni matakwa yao wenyewe au wanaamua, sijajua, lakini marefari kwa 90% wanaipa forever sana Yanga.
Umekuwa wimbo ambao unaimbwa kwa pande zote mbili. Wao wanaona kama ninyi mnabebwa na ninyi mnaona kama wao wanabebwa. Tuelewe lipi hapa?
Mimi sijasema wanabebwa, nimesema advantage. Hiyo hata FIFA yenyewe katika sheria 17 kuna neno advantage ipo. Kwa hiyo advantage nyingi wanawapa pinzani. Yaani marefari yuko wazi ikabe timu pinzani. Sababu nimetoa mfano jana nimeona Umeelewa? Mchezaji wa Namungo anaenda chini, refari anaita machela haraka haraka, akienda chini mchezaji wa Yanga, refari anasema ngoja atibiwe. Hizo ni moja ya advantage ambayo unaikaba timu pinzani, na ukishaikaba basi unainyong'onyesha, unaitoa katika mstari ambao wa msimamo. Kwa hiyo yote kwa yote niseme marefari wanaocheza mechi za Yanga wajiangalie sana, hawafuati zile sheria, hawatafasiri sheria vizuri, kwa mimi ninavyoona kama maoni yangu. Kwa hiyo wakijiweka sawa hapo, nina imani Yanga inaweza kafungwa hata mechi tatu mfululizo na Simba Sports nikachukua ubingwa wa ligi kuu bila wasiwasi. Wajitahidi tu kufuata sheria 17, watafasiri vizuri ili tuwaone. Na ili ninakuambia ndugu mtangazaji, huoni waamuzi, huwaoni hata mechi ambazo ni za mashindano yoyote ambayo yanafanyika Afrika, huoni waamuzi wetu. Kwa hiyo swala la waamuzi hili inawezekana kama ni wimbo, lakini kwa sababu pia waamuzi wa Tanzania kuna chama cha waamuzi kinawapanga. Kwa hiyo chama cha waamuzi kijitahidi kuweka usawa mechi inapochezwa. Unajua mechi ya jana mimi imeniuma sana, ya Yanga na nani na Namungo. Yao kaenda kumpiga mtu mkono kabisa, hajapewa hata kadi, akaachwa tu akatembea. Umeelewa? Sasa vile ni vinatuumiza sisi ambao tunalipa hela zetu.
Kile labda mwamuzi alishindwa kutafsiri kwenye
Goli amechelewa kunyooka kuitakata, amechelewa. Eti anasikilizia, kaangalie kama lazimeni atakataa. Sasa waamuzi hao hizo advantage wanazotoa kwa Yanga zitawagharimu. Sababu hivi tunavyoongea, Yanga inatakiwa icheze hatua robo finali kwenda klabu bingwa. Itachezaje kwa staili hii? Kwa hiyo nina imani kabisa waamuzi watakuwa wanafuatilia chombo hiki cha habari na watakuwa wanaperuzi. Basi mimi ushauri wangu ni kwamba wanaposoma darasani kwa ajili ya zile sheria 17 za waamuzi watafasiri vizuri ndani ya uwanja ili tuone. Na ili nakuhakikishia, angalia mechi za Yanga, kuna baadhi ya mechi za Yanga marefa wanafungiwa kabisa. Kwa nini sasa? Kwa hiyo yote kwa yote niseme ubingwa bado nahitaji kama mwanachama wa klabu ya Simba Jabiri, bado nahitaji ubingwa wa ligi kuu, na ninamchukulia Yanga kama hata amini Yanga nikimchukulia ubingwa. Sio pointi nyingi sana, pointi 7 ni mechi mbili tu na draw moja, ubingwa nabeba. Kwa hiyo sina shida na hilo. Mbio za ubingwa bado nipo na washabiki wenzangu wa klabu ya Simba, tupambane wote tuchukue ubingwa huu ili tumshangaze Yanga Afrika. Hawezi kuvunja rekodi yetu ya baki tu baki mara 4, alafu aje achukue mtu ambaye hafahamiki tu mara 3 mfululizo, na sisi tupo kwenye mpira wetu. Haiwezekani. Timu hata uwanja wa mazoezi wa kwake haina. Leo ichukue baki tu baki, haiwezekani. Kwa hiyo mimi napinga na ninasema na ninapinga kimchezo na ninapinga kusindikiza timu yangu icheze mpira sasa wa kisasa ili tuweze kufika tunapohitaji. Lakini ubingwa wa ligi kuu NBC tunahitaji, ubingwa wa klabu bingwa tunahitaji, ubingwa wa Azam Federation Cup tunahitaji sisi wana Simba, na nina imani hata viongozi wetu bado wako na sisi washabiki, bado wako na sisi wanachama, bado wako na uongozi ambao tunao. Kwa hiyo yote kwa yote niseme ligi imeisha, mechi zimeisha, tuangalie mechi zijazo. Kwa sasa hivi tunajipanga na mechi zinazokuja mbele yetu, ndugu mtangazaji.
Jabiri, nikushukuru sana.
Asante sana brother, pamoja.